Kwa majina naitwa Agustino Fulgence Ngamesha, ni msimamizi wa programu ya YETS kwa maana ya Youth Empowerment Through Soccer Program. Ni programu ambayo inawezesha vijana kwa kuwapatia mafunzo ya mpira wa miguu, kwa maana maisha ya mpira wa miguu, lakini vile vile pia tunawapa stadi za maisha. Programu yetu kwa sasa ina miaka 5, tulianza Morogoro na Dodoma, na hii ni kwa mara ya kwanza tumeingia wilaya ya Misungwi jijini Mwanza. Na ndio maana leo tumeweza kufanya tukio kubwa la uzinduzi wa programu yetu. Na tuna vile vile pia tunaamini kwamba kanda ya Ziwa kuna wachezaji wengi wazuri vijana ambao wanahitaji tu kupata mafunzo bora, wanahitaji pia kuwa kwenye utaratibu mzuri ili kuhakikisha kwamba tunawajenga na wanaleta tija kubwa kwa taifa. Programu yetu sisi tunasema ni zaidi ya mpira wa miguu, kwa maana tunawapatia watoto mafunzo ya mpira wa miguu ikiwemo darasani pamoja na kwenye uwanja, lakini vile vile pia tunawapa stadi za maisha. Lengo kubwa ni kumwandaa kijana awe bora, kijana awe na uthubutu na kijana aweze kukamata fursa pamoja na changamoto moja kwa moja. Programu yetu hii tumeiandaa katika namna ambayo tunamwandaa kijana ili aweze kupata pia nafasi au fursa ambazo zinajitokeza. Leo hii mmeona kwamba tulikuwa na mgeni ambaye ni coach, yeye ametoka Denmark, na huyo sio wa kwanza tu, kwa maana kuna watu wengi zaidi. Kwa hiyo tunaandaa opportunity, tunaandaa fursa ili vijana pia wapate nafasi ya kwenda kucheza nchi za nje, lakini vile pia na ndani vile vile, lakini vile vile pia kuwafanya vijana wawe wawajibikaji kwa taifa lao na waweze kuleta tija kubwa kwa taifa. Kwa sasa hivi programu yetu imeanza Januari 5, sasa hivi tuna vijana 43 mpaka sasa hivi. Na lakini vile vile pia tunaendelea kuweza kupokea wachezaji kwa maana ya vijana kwa ajili ya kuweza kujifunza. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuweza kualika wazazi pamoja na walezi kuweza kuleta vijana wao.
Kama mnavyofahamu, mwaka jana rasmi tuliingia Mwanza towards November. Kabla ya hapo Fountain Gate imekuwa ikifanya kazi katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma na Singida ambapo timu yetu imekuwa ikicheza pale. Lakini utaona mikoa yote hii iko kanda ya kati na kanda ya upande wa pwani kule. Tuliona vile vile kuna nafasi kubwa sana ya kuja kanda ya Lake Zone. Kwa hiyo tulipopata opportunity ya kuichukua shule ilikuwa inaitwa Elpas pamoja na uwanja wa Gwambina, tukaona this is a high time ambapo tunaweza tukafanya program zetu katika kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa imekuwa na vipaji vingi, nyinyi mnafahamu historia ya mpira. Imekuwa na vipaji vingi sana, na tunadhani kwamba tukiweza kuweka program hii kanda ya Ziwa, tunaweza tukaweza kutoa huduma kubwa sana katika mikoa ya Kagera, Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Mara, na hivyo tukaweza kuwa na msaada mkubwa sana kwenye soka la Tanzania. Kuna watoto zaidi ya 500 ambao wameshapita kwenye program yetu. Na watoto hawa wameenda katika maeneo tofauti tofauti. Lakini achievement ambayo tunaweza tukaiona moja kwa moja, tuna vijana wameanza kucheza nje ya Tanzania. Vijana wawili wako Mali kwa ajili ya maandalizi ya kwenda either Uturuki au Uingereza kwenye kituo kimoja ambacho tunashirikiana nacho, tunafanya nacho kazi, kiko Mali. Nadhani hiyo ni achievement kubwa kwa sababu tumeweza kuwatayarisha vijana tangu wakiwa wadogo na sasa wanaandaliwa kwa ajili ya kucheza nje ya Tanzania.
Hizo imewashwa au umenipa tujawasha?
Okay.
Washa washa mic.
Tayari, haya, twende majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Peter January Kimantinde. Najisikia sana furaha kujiunga katika programu hii ya YETS program inayotolewa na taasisi ya Fountain Gate Academy. Matarajio yangu katika hii taasisi ni kunisaidia kutimiza ndoto zangu ambazo nilizonazo, kuja kuwa mchezaji mkubwa katika nchi hii, kucheza ligi ya ndani pamoja na nje. Yeah.
Kiuhalisia unacheza nafasi gani uwanjani?
Nafasi yangu naocheza uwanjani mimi ni midfield, attacking midfield, kiungo mshambuliaji.
Asante.
Actually nimeingia hapa tarehe 20 mwezi wa kwanza, na kwa kweli mazoezi actually sio magumu, lakini ni simple ukiamua kujituma. Na mazoezi ni yale yale tu, ni yale dribbling, passing, receiving, controlling, technique, moving out of, yani ni yale yale tu. Lakini matarajio yangu mimi katika mpira ni kwenda mbali, sasa ile nchi za nje, kuonesha Watanzania wenzangu kwamba pia inawezekana kufanikiwa, sio mimi tu. Tuna ushirikiano mzuri sana na makocha wetu, sio kocha tu, hata management staff na sisi kama familia moja. Kwa hiyo tunashauriana na naamini kabisa nitafika napotarajia kufika.